Kanisa kila mwaka tarehe 1 Novemba anaadhimisha sherehe ya watakatifu wote iliyoanzishwa na Papa Gregory wa Nne. Nasi leo tunaungana na Wakristo wa Katoliki wote duniani kusherehekea sikukuu hii kubwa katika kanisa. Katika sherehe hii Mama Kanisa anataka kumsifu na kumtukuza Mungu kwa njia ya watakatifu wake ambao wametambuliwa rasmi na Mama Kanisa. Pamoja nao ni kundi lote la wabatizwa, si kadiri ya matendo yao bali ni kadiri ya neema, kuhesabiwa haki na imani inayowafanya kuwa watakatifu, na hivyo wanaonywa kuishi iwastahilivyo watakatifu. Rejea Mwanga wa Mataifa namba 40. Utakatifu ni safari ya mapambano dhidi ya dhambi kwa kuendelea kupyaisha ile neema ya utakaso ambayo waamini wamepokea katika sakramenti ya ubatizo. Utakatifu unawawezesha waamini kuguswa na mahangaiko na mateso ya jirani zao kwa kutambua na kuthamini utu na heshima yao kama watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nasi kama waamini tunaitwa kuwa watakatifu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtakatifu na ni kiini cha utimilifu wa utakatifu wenyewe. Kanisa lina watakatifu wengi. Kuna watakatifu ambao wametambuliwa, wametangazwa na kupangiwa tarehe za kuwakumbuka katika kalenda ya mwaka wa kanisa. Kundi lingine la watakatifu ni wale ambao hawajulikani na wala hawajawahi kufanyiwa mchakato wa kutangazwa, ila ni Mungu pekee ndiyo anayojua ya kuwa ni watakatifu. Miongoni mwa watakatifu hawa wasiotangazwa pia wanaweza kuwepo ndugu zetu wa karibu sana ambao tumeishi nao lakini wako mbinguni. Kufuatia hali hiyo, Mama Kanisa akaona ni vyema na vizuri kukawa na tarehe ya kuwakumbuka watakatifu wote walioko mbinguni, ili hata hao ambao hawana tarehe ya kukumbukwa wapewe heshima hiyo kwa tarehe ya leo. Ni sherehe ya watakatifu wote, watumishi wa Mungu waliotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 7 aya ya 9. Watakatifu waliishi na kujaribiwa kama sisi. Wapo waliotenda dhambi kama sisi na kuzidi, lakini walijitahidi kwa neema ya Mungu na kwa unyofu wao wa maisha. Ni sherehe inayodhihirisha huruma ya Mungu aliyefungua milango ya paradisi kwa ajili ya wanawe wateule. Tunapotafakari maisha ya watakatifu, tuone kuwa tuna bahati kwamba inawezekana. Yote yanayohitajika ili mwanadamu awe mtakatifu tunayo. Muhimu ni kuhakikisha ukaribu wa Mungu aliye asili na chemchemi ya utakatifu wote. Utakatifu unakuja kwa njia ya uadilifu, haki na amani, kusali, kushiriki sakramenti, kushika amri, kuishi upendo na kutimiza wajibu za dini na za maisha. Tunaloweza kujifunza sisi watakatifu watarajiwa kupitia kwa hawa watakatifu ni kutambua kuwa nasi tunaweza kuwa watakatifu kupitia maisha yetu ya kawaida sana. Kila mmoja wetu anaweza kuwa mtakatifu. Utakatifu wako ni matokeo ya kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo ya kila siku na kuyafanya hayo kwa ukamilifu wake. Ni kuwa tayari kumpa Kristo nafasi ya ndani ya moyo wako ili atende kazi pamoja nawe. Tunapokuwa karibu na Kristo, ndivyo tunavyofunuliwa siri za Baba yetu wa mbinguni na ufalme wake. Maisha haya ya utakatifu yatatudai na yanatudai kila siku kusimama katika ukweli na haki, na wakati mwingine tutapimwa katika kweli hiyo, yaani imani yetu. Watakatifu wote mtuombee kwa Mungu.
ili nasi baada ya maisha ya hapa duniani tuje tuungane nanyi huko mbinguni katika kumsifu Mungu na pia kushiriki furaha za mbinguni pasipo kukoma. Watakatifu wote mtuombee kwa Mungu, ili nasi baada ya maisha ya hapa duniani tuje tuungane nanyi huko mbinguni katika kumsifu Mungu na pia kushiriki furaha za mbinguni pasipo kukoma.